Kwa muda, but in your own reading you might discover that there are so many other areas unaweza ukazipitia na ukaziongeza katika hiyo somo ikapanuka zaidi na zaidi. Nilipokuwa nikianza nilisema hii somo ilianzia nyuma sana, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, ameendelea kuisaidia, imepanuka panuka kufikia hapa, na bado ninaamini kwamba inaweza ikapanuka kulingana na ufunuo ambao Bwana atakupea. So I wish to get to the final bit. Nitaita part 3, sababu tulikuwa na part 1 ya introduction, tukaweka na msingi wa msamaha, then tukaenda part 2, tukaangalia the power, the importance of forgiveness, alafu na the power of forgiveness. Nafikiri last week tuliangalia juu ya outcomes, but that was part 3, outcomes of forgiveness. Tukasema kwamba we become instruments of great love. Na nafikiri hapo tulichukua muda sana. Ndugu yetu amechukua hiyo video, lakini ilienda kwa muda mrefu, 1 hour plus. Amejaribu kuitengeneza tengeneza, lakini haijakuwa. Ikiwa ready to be shared at least during our time. Mimi binafsi huwa nazi watch sana nikifanya self evaluation, na si self evaluation tu, I want to internalize the content more and more because nina discover bado kuna gaps fulani fulani, kuna scriptures zingine ningezisoma, I add to my notes and I develop myself continually. Otherwise, ninaamini kwamba will connect. So that was outcomes. Tukasema kwamba we become instruments of great love, na hatutakuwa watu wa mipaka mipaka mingi. Siwezi kufanya hivi kwa sababu nimefanywa hivi, siwezi nikasamehe kwa sababu niliudhiwa kiasi hichi, so I cannot. Wakati tuna roho ya msamaha inaingia kwa upana, ama roho ya upendo na unakuwa kwa upana, basi kusamehe kwetu si kitu kubwa. Tunaweza tukasamehe tu bila pingamizi mingi na vikwazo vikwazo vingi. So let me call this part 4. Part 4 ambapo tutaangalia juu ya why people don't forgive, why people don't forgive, and finally tuone the effects of not forgiving. Kwa nini watu hawasamehe? Alafu tumalizie na athari za kutosamehe. Naomba tuombe tunapoendelea. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa siku njema. Asante kwa majira ambayo umetujalia kuiona. Ni siku njema ambayo haijawahi kuweko tangu ulimwengu uumbwe. Lakini Mungu ushukuriwe na upewe sifa, maana umetujalia kuiona tukiwa tu wazima, tuko salama. Bwana, tunasema ni asante. Tunapoingia katika neno lako, naomba Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa na kufahamu, kujua mapenzi yako ni gani katika neno lako, ili katika hiyo tukaweze kukua, kukulia wokovu, ili mtu wa Mungu aendelee kukamilishwa kwa ajili ya kurudi kwako tena mara ya pili. Unasema kwamba tusibaki kuwa watoto wachanga tukisukwasukwa na kusumbuliwa na kutekwa nyara na kila aina ya mafundisho, bali tukaweze kufikia kilele cha ukomavu kwa utukufu wa jina lako. Ndivyo Bwana tunaomba ya kwamba kupitia kwa somo hili la msamaha, Bwana utatusaidia kuwa vyombo vikuu vya upendo na msamaha, ili tukaweze kuchukua tabia yako na tukawe vyombo ambavyo ungetaka. Nakushukuru maana tukiwa wawakilishi wako katika ulimwengu huu, utatusaidia kuwa na tabia yako kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie katika kulielewa na kulifahamu neno lako, maana katika hilo tuna usalama. Kwa Yesu Kristo Bwana tuomba nikiamini. Amen. Amen. The new faces ni Shedi, not really new faces, but faces that have been rare in the house. Shedi, karibu tena. Gift pia karibu. Na nyinyi ndio hamjakuwa for like 1 or 2. Hey, Gift amekuja kitambo. Shedi like 2 weeks. So I want us to go straight to our reference scripture.
Ama ile kitabu yetu juu ya somo hili ambayo ni Yakobo 5:16. Kama mtu ako hapo anaweza kusaidia kusoma as we move on to why people don't forgive. Yakobo 5:16, hiyo ndio mstari wetu wa hili somo ambalo inatuhimiza kusamehe ili kwamba tukaweze kupona. So tumebeba topic ya msamaha kama kitu kinacholeta uponyaji katika maisha yetu, both maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Kama kuna mtu amepata James, Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Hiyo ndio scripture yetu ya msingi ambayo tumekuwa tukirudia mara kwa mara.
Tasoma.
Yes please.
Inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Amen. Hiyo ya 16 hapo, naomba urudie.
Ya. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Very good. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Na kuombeana
na kuombeana ili mpate kuponywa.
kuponywa.
So tumeangalia ama nimechukua hiyo scripture nikaifanya kuwa nguzo katika somo la msamaha kwa sababu ya kile kipengele cha pale mwisho, kupona, forgiveness as a healing ministry. Kumbe tunapojifunza kuungama na kusamehe makosa, tunafikia viwango vya kupona, tunafunguka maisha yetu ya kiroho, tunafunguka maisha yetu ya kimwili, tunafunguka kuliko kubebana na watu, tunaachana na hiyo maneno, tunafunguka na tunaishi maisha kama Mungu anavyotaka. Ile mizigo mingi na kubebana, tunaondokea hiyo maneno. Si kwamba sisi si watu ambao hawaudhiki, tunaudhika, lakini kuna siri ambayo tunagundua ya kwamba kumbe nikiishi hii hali hii ambayo Mungu anataka, naweza nikajiepusha na vitu mingi sana. Naweza nikaepukana na mambo mengi sana kama naweza kuingia katika hii line ya Mungu ya msamaha. Ndio maana anasema kwamba Yakobo anashauri kanisa kwamba ungamaneni makosa yenu mmoja kwa mwingine, alafu pia muombeana, mkaweze kuombeana ili muweze kuponywa.
Kuponywa.
So huo ndio msingi wa msamaha kama huduma ya uponyaji. Sasa tumeendelea katika hizo sehemu zote. Leo tunaingia kwa nini watu hawasamehi, na naomba tukaweze kuingia tukasome ile kitabu ya Zaburi 130 mstari wa 3 na wa 4, tunapoingia katika hiyo sehemu ya 4, kwa nini watu hawasamehi, hawana msamaha, kwa maneno mengine, why people don't forgive.
Sam.
Zaburi 130 verse 3 and 4. Zaburi 130 mstari wa 3 na wa 4. Kama kuna mtu amepata, tafadhali tukomboe masaa. Naomba nikave hii within that 1 hour. I know we have Bibles, both hard copies and soft copies.
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na yasikize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungesahau maovu, ee Bwana, nami unge samani.
Zaburi 130 3 to 4.
130 1 3 to 4. Nimeanza 1.
Aha.
Nimeanza 1. Acha nisome 3. Bwana, kama wewe ungesahau maovu, ee Bwana, nani angesimama?
Hebu soma vizuri kidogo.
Lakini Bwana, kama wewe ungehesabu maovu,
Unaona hapo kulikuwa kuna shoti.
kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe.
Very good. Nilipokuwa nikijifunza na kutafuta tafuta, hii ni mstari ambao tumeikoti mara nyingi sana, especially ile mstari wa 4, ni kwamba maana kwako kuna msamaha ili uweze kuogopwa ama kuogopewa, that you may be feared. Hapo juu ikaanza kwa kuweka msingi, kama Bwana ungehesabu makosa yetu, nani angesimama? Ni nani angesimama? Hakuna. I think it's outright, eh? Yani tunakubaliana tu hapa, tuko hapa na hata tukiangalia ulimwengu wote ya kwamba yale yanayoendelea, yale ambayo unafanya kwa siku, yale ambayo unafanya kwa siku, kwa kujua na kutojua, kama hizo mahesabu Mungu angeziweka, hatutoboi, hatuwezi. Hata tukijifanya tukijiweka kwa holi aje, bado hatuwezi toboa. Na mwandishi wa Zaburi anaileta hii kwa uzito, kama Bwana angehesabu. Kumbuka Paul anasema katika 1 Corinthians ni 13 ile, 1 Corinthians 13, ukianza verse 1 pale, upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya, upendo una vitu mingi ambavyo vimehesabiwa pale. Sasa hii inadhihirisha, hii mstari huu unadhihirisha ule upendo wa Mungu ambao hauhesabu makosa, kwa sababu unasema kama ungehesabu makosa, nani angesimama mbele yako? Hakuna. Hii ulimwengu wote kwa ufupi ingekuwa iko inatosha kumalizwa kwa ufupi, kwa sababu on a daily basis tunamuudhi Mungu, on a daily basis dunia inamuudhi Mungu. Na tukienda na ile misemo ya kawaida, samaki mmoja akioza basi ametuozesha sote. Mtu mmoja akifanya dhambi, wanadamu wote, si dhambi iliingia kwa mtu mmoja, ndivyo tunaambiwa na Paul katika hizo Corinthians na hizo episode zake. Kupitia kwa mtu mmoja Adamu, dhambi ikaingia, na kupitia kwa mtu mmoja Yesu, uzima ukapatikana. See? So ikifika ni masuala ya makosa na uovu, kama Mungu hangekuwa na huruma ya kutusamehe, hakuna hata mmoja angesimama. Lakini 4 amejibu, ushukuriwe Mungu, maana kwako kuna msamaha ili uweze kuokoka. Watu wajue kama kuna Mungu. Wakiangalia hivi na kupiga mahesabu wanasema haki, kama isingekuwa Mungu kunisamehe, mimi sioni kama ningekuwa hapa nimefika, sidhani kama ningefika. So hiyo inatuwekea msingi ya kwamba watu wasipokuwa na kureflect namna hiyo, wasipokuwa na kuelewa, wanaanguka katika shimo la kutosamehe. Watu wasipotambua hivi ya kwamba on a daily basis tunakosea, lakini Bwana hatuwekei makosa, mahesabu, hana hiyo record na anatuachilia tu hivi. So based on that tunafunguka, na tukifunguka basi tunapona. So kwa nini watu hawasamehe wakati Mungu yeye anasamehe bila beef? Kitu ya kwanza, nafikiri kuna reasons kama 4 5 hivi, tutapitia tu haraka haraka. Ya kwanza, I don't feel like forgiving. Sababu ya kwanza ni kutojisikia. Kutojisikia. Utakumbuka vyema kule nyuma tulipokuwa tukiongea, tukasema kwamba msamaha ni mbegu katika mahusiano, na family setup. Alafu pia tulipokuwa tukitaja juu ya outcomes of forgiveness, Tukataja ile instruments of great love, tulitaja pia upendo wakati wa mwisho, upendo wa wengi utapoa. Nakumbuka? That was Matthew chapter 24 verse 12 to 14. Matthew 24. Pengine kama mtu ako hapo anaweza kutusomea to confirm that scripture. Matthew 24 12 to 14. Nyakati za mwisho zitakuwa ni za hatari na upendo wa wengi utapoa. Kuna mtu amepata ili tukomboe masaa?
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa.
Lakini upendo wa wengi utapoa.
What?
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakaye okoka. Najaribu kuconnect nini? Kwa nini watu hawasamehe? Kuna hiyo spirit ya kutosamehe ama kutotaka kusamehe. Ni kwa sababu jambo la kwanza, upendo umepoa. That true love imedwindle, imepungua, sijui kama imeingiwa na pests and diseases, sijui nisemeje, but kuna hitilafu hapo. That was one. Then two, tulisema kwamba kuna vigezo fulani, kuna vitu fulani ambavyo ni vya muhimu ili tuweze kusamehe. Tukasema lazima uwe tayari kuweka mambo sawa. You must be willingness to settle accounts, kama unakumbuka. Na tukasoma Amos 3:3. Wawili wanawezaje kutembea pamoja wasipo kubaliana? Sasa kuna ile hali ya kuwa na intention. We need to be intentional enough to forgive. Lazima uamue, lazima ufanye maamuzi ya kwamba hii nitasamehe, na usipofanya hivyo basi hutasamehe. Kwa hivyo ni kama kusema msamaha uko na nguvu fulani wewe binafsi ya either usamehe ama usisamehe. So mara nyingi watu wameanguka katika shimo la kutosamehe kwa sababu ile nia ya kusamehe haiko. That willingness to settle accounts haiko, kwa sababu it is a conscious process. It's a conscious exercise. Ni kitu ambayo iko inahitaji wewe ufanye maamuzi. Kwa hivyo maamuzi yako yatakulead either kusamehe ama usisamehe. So kile shetani amefanya ni kunasa ulimwengu katika lindi la kusamehe. Anasema I don't feel like. Na huwezi kumlaumu because haiwezi kufanyika isipokuwa lazima afanye maamuzi katika akili na katika moyo. You can take this one. Naona kuna ndugu zetu pale, kuna Baraka na Nzai. Tupatie hizi viti. Kama kuna viti hazina wanaweza kununua. So sababu ya kwanza kwa nini watu hawasamehi ni kwamba watu hawajisikii. They are not ready to settle accounts. Sijisikii. So hiyo ni moja. Ya pili ambayo inalingana na hiyo ni kwamba nimeudhiwa, kwa hivyo lazima mtu atambue na aniombe msamaha. Kwa maneno mengine tunasema kuna roho ya kushikilia tu makosa. Yaani umeshikilia tu makosa. Hii niliudhiwa, kwa hivyo mpaka mtu ajue shida iko wapi, aniombe msamaha. Asipofanya hivyo, wacha ikae. So Tunaishi na hiyo miaka nenda miaka rudi, roho ya kushikilia makosa. Nimesema inalingana kiasi na hiyo ya kwanza, kutojisikia. Kutojisikia. Kutojisikia ni kwamba hauko tayari kuachilia, na kwa sababu hauko tayari kuachilia, basi utaendelea kushikilia pale. Ndio nikasema zinalingana, ndio. Kama hutaki kuachilia utashikilia. Kwa hivyo utatembea na watu tu. Sasa ikifika ni kurecord, sisikiki, wao ndio wako juu zaidi, na tuwezi wastopisha, imagine. So tukubali tu ama? Good. So tunasema kwamba kwa nini shetani amefaulu kuteka nyara watu wengi, aidha wameokoka ama hawajaokoka. Hiyo roho inaandama watu kwa sababu ya kushikilia makosa na kutokuwa na utayari wa kuachilia. Then ile ya tatu ni uchanga wa kiroho. Tatu, uchanga wa kiroho. Kuna issue? Okay. Ya tatu ni uchanga wa roho. Tunaweza tukasoma katika Wagalatia 5:22. Galatians 5:22. Mimi nimeandika hapa kwangu undeveloped fruit of the spirit, kama spiritual immaturity. Spiritual immaturity or undeveloped fruit of the spirit. Ni ya tatu hiyo. Wagalatia 5:22. Bali tunda la Roho ni. So wakati tunda la Roho limejengeka katika maisha yetu. Of course tunapoongea juu ya tunda la Roho si kitu ambacho tunakishika kama vile tunavyoshika mananasi na ndizi na maembe, hapana. Hii ni tabia. Tunda la Roho ni tabia ambazo zinadhihirika katika maisha yetu, tabia za kimungu. Tunapoziona maishani mwa mtu tunajua kabisa huyu anachukua sura ya Mungu. Na tusomewe kama tumepata hiyo. Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Katika hayo
Sheria.
hakuna sheria. Yaani tunapo practice hiyo hatutajipata katika mabaya, hatutajipata katika uovu. Kwa maneno mengine tunasema tukiwa watu wa upendo, tukiwa watu wa msamaha, tukiwa watu wa kuvumilia. Ongezea hapo
Amani.
upole,
Amani.
amani, utu wema, uaminifu. Hizo ni tabia ambazo zinadhihirika tu. Did you know? Hata unaweza kuwa unconscious, yani hufahamu, lakini tabia fulani ikajitoa. Unaweza kuwa 100 ukaambiwa kimbia pale shop, ununue kitu fulani, alafu ukachukua 5 bob ukanunua peremende, ukarudisha change less 5 bob na usiongee. Tayari hiyo kuna kitu umeportray pale. Kweli uongo? So kuna katabia fulani umeonesha kuna shida ya uaminifu. Ama hata bila kuambia watu ama kujieleza, tayari hiyo imejulikana. Wakati ninapoongea jambo na naanza kudanganya, did you know kuna katabia fulani huwa kanakutokezea. Huwa wakati mtu anadanganya, mchunguze, kuna kigugumizi fulani huwa kinaingia. Kuna hali ya because consciously kule ndani Kuna kitu kanakwambia lakini hiyo haiko sawa, unang'ang'ana nayo haiko sawa, ndio kile kigugumizi sasa. And then of course after that you feel guilty kwamba kuna kitu
Yes, sir.
sijafanya sawa. Hiyo yule uliyemdanganya akija akigundua, si atapunguza trust kwako, atapunguza ule kukuamini ama kukuaminia. So Paul katika Galatia anasema kwamba tunda la Roho, hizi tabia za kimungu kama zikinawiri, zikikuwa na kukomaa vizuri, basi sisi hatuko chini ya sheria. Kumaanisha hatuwezi kuingia katika box ya shetani ya kutosamehe wakati kama tuna upendo, tunapenda watu, wakati kama tunavumilia, wakati kama tunakuwa na upole, na hizo tabia zote ambazo zimetajwa, ambao maandiko yanasema kama ni tunda la Roho. Sijui kama tunaelewana hapo.
Yes, sir.
Ehe. Sasa hizi tabia za Mungu kama hazidhihiriki maishani mwako, then kuna maanisha kuna sehemu fulani za maisha yako hazitakuwa kamilifu, na mojawapo ni roho ya kutosamehe. Itamea tu na itakuwa part and parcel of your life. Utakuwa una uzito, una ugumu wa kusamehe, kwa sababu ile tunda la Roho ambalo lingekusaidia kuachilia halijakomaa ama lina upungufu. Amen. Nafikiri tumeelewana kwamba tunapoongea juu ya tunda la Roho, hatuongei juu ya mananasi, tunaongea juu ya tabia za kimungu ambazo zinadhihirika tu katika maisha ya mtu. Sometimes hizi tabia ziko natural tu, zinajitokeza zenyewe tu, wakati mwingine unconsciously, hata hujui vile inajitokelezea, unafanya kushtukia tu imetokelezea. Na shetani amefaulu kuwanasa watu kwa sababu wengi jinsi ya kukulia wokovu, kumtafuta Mungu, kuwa karibu na Mungu, hiyo udhaifu imesababisha ya kwamba ama imechangia mahali pakubwa kwamba watu wasikomae, wanabaki tu kuwa wachanga, watoto. Na nafikiri ile Ephesians kama sijakosea 4 tulipokuwa tunachambua katika ile kongamano ya tuzo kwamba tusibaki tu kuwa wachanga tukichukuliwa na kila fundisho la hila na hila na utafiti wa wanadamu, bali tukaweze kukomaa. Hiyo kitu imekuwa changamoto kwa watu wengi, especially Wakristo. Juzi nilikuwa naongea na jamaa mwingine mahali, akawa anasema, kwa tunaulizana kwa nini watu wengi waliangamia katika Shakahola, wengine wakiwa ni Wakristo tena wakongwe wa miaka mingi ndani ya imani. Kwa nini wakakufe kwa Shakahola? Kumaanisha kuna uchanga wa kiroho mahali fulani. Huyu mama sijui kama alikuwa anaenda kwa New Life Mavueni, tumeingia na yeye gari Mombasa, ndio hivi tunakuja hivi, kwa na gift. Mavueni akawa hapajui. So baada ya muda namuuliza conductor, usinipitishe, usinipitishe, usinipitishe. So conductor anambia Mavueni mama napajua, sitakupitisha. So mimi hata sijaulizwa na mtu, lakini nikaklik ka kitu, kuna uwezekano huyu madhe anaenda kutafuta uponyaji. Kuna uwezekano huyu mama anaenda kwa huduma kwa ndugu yetu. In quotes. Kwangu ikaklik ya kwamba kama huyu mama hana Mungu basi ataumia sana. Hata ile kama amebeba elfu zake mbili zitaisha na atakopa fare sasa. Na ule uponyaji ambao anaenda kutafuta ataukosa. Haleluya.
Amen.
Uchanga wa kiroho. So ikiwa tunaweza tukatapeliwa kwa hali zingine za miujiza na uponyaji, pia tunaweza tukatapeliwa kwa roho ya kutosamehe. Na watu wamekaa katika hiyo, and tutaona effects of not forgiving, kwamba kuna hatari ya kutosamehe.
Tena hatari kubwa sana, na Bwana atusaidie. Otherwise ile ya nne kasema kwamba ama sababu ya nne ambayo watu hawasamehi, hawana msamaha ni mafundisho potofu. Mafundisho potofu. Wengi wamefundishwa juu ya kulipiza kisasi, ama wamechukua tu tabia ya kidunia kulipiza kisasi. Noma noma, mbaya, wrong doctrine.
Noma. Mbaya.
Na hiyo tumekuwa nayo, si kimungu, lakini tumekuwa nayo na tumeipatia uzito sana. Ndio kama ile wrong doctrine ambayo tumebeba, Mungu husaidia wanaojisaidia.
Eti.
Haiko kwa maandiko, lakini iko kali, imeshika kushika kama roiko na Kikkoman.
Eh.
Sijui kama ni Kikkoman huko viona tu kwa TV fikiri, mimi hata sielewi ni nini. Muhimu ni kila nikishiba basi, sio mambo mengine sitaki kujua zaidi. Ni Kikkoman. Hiyo huko kupikia, sijui kama unapika na nini, mimi najua kula. Mambo mengine sina ufahamu nao sana. Sasa shetani amegundua ya kwamba kuna injili fulani ambazo akizitembeza sawa sawa zitashika, na zikishika zinafanya watu wawe justified. Yaani wanafanya makosa lakini wako na hesabu za kueleweka. Rafiki yako mwingine jana, ni jana tunafikiri ama juzi, ni juzi. Jana was Saturday.
Saturday.
Na ni juzi Friday kabla niende kumchukua gift. So nimetoka Kilifi nikienda hivi nikapatana na rafiki yangu mwingine ni lecturer pale Pwani University. Tukaanza kupiga story. Alafu nikijua tulipoachana alikuwa bado anafanya research wa PhD. Ndio akaniambia kwamba nimeshamaliza. Ananiambia sasa ninataka kuanza kuishi sasa. Sasa ndio nataka kuanza kuishi. Maana sasa mimi kama mambo ya retire hiyo si shida. Mimi nitaretire huko 70 na kumaanisha sasa ndio kama naanza kuandikwa kazi sahihi. Hata kama niko na miaka 50 tena si shida because niko na muda nyingi huko mbele. Sasa katika ile story aliponyokwa na mahesabu ambayo yeye mwenyewe hata hajui. Akasema hata wife wangu asiniletee, akitaka aishie, maana mimi nataka kuanza kuishi.
Usiniletee ngori.
Unaona hiyo uongo wa shetani? Unaona vile shetani hupenda. Kwa sasa yeye kwa akili yake anaamini kwa usomi wake, sasa yeye amepata PhD, sasa ni atulie. Alijustify, anasema mimi muda wangu mwingi nimekuwa sijipi raha, nasoma tu kwa vitabu, ni mimi tunakuzamia vitabu. Sasa nimefunguka, wacha nikule pare nijienjoy.
Wengine wanasema ati life starts at 40.
Wengine wanasema maisha huanza at 40. Ukifika 40 kama hujatanua shauri yako utakufa maskini.
Nasikianga hii story.
Usi. Sasa such like the, yani wrong kuna mafundisho mingi ya uongo ambayo imetubeba zaidi, na wakati mwingine tunaya justify, eh? Wakati mwingine tunayapatia uzito kabisa mpaka yanaonekana kana kwamba ni real.
Sisi.
Just like unaweza ukapata mtu anakuambia kwamba usiamini sana Mungu, amini na limit, you will become a fanatic. Unapata? Yaani utakuwa sijui fanatic ni nani? Ukiamini sana utakuwa mjinga, tuseme hivyo, eh? Kwa sababu utakuwa unaamini tu, yaani wewe ni kuamini tu, you see? Ambayo sasa hiyo ni injili potofu ya shetani, because maandiko yanasemaje in Hebrews 11:6? Hebu soma. Soma Hebrews 11:6. Karibuni viti zaidi naona. Chukua hii hapa pia. Esther, kuna chukua hii, kuna ingine hapa pia. Chukueni viti tafadhali. Usiseme ile ni ya pastor, kwa hivyo uko na unaweza kutimu na mapepo. Pastor pia za kuwa na shida zake. Good. We are settled, eh?
Yes.
Ehe. Waebrania 11:6 inasemaje?
It's
Karibuni wageni. Feel free. Feel at home. Feel at Jesus feet, eh? Najua utakuwa umetoka home na hukunywa chai. Sasa nikwambia home. Pia tu za home tena. Feel at church.
But church is home. We have made this a home, eh? We're a family.
Yes. Sure.
Waebrania 11:6. Kwa nini watu hawasamehe? Kuna mafundisho mengi potofu ambayo imefanya watu wameshuku, kuna watu wamepunguza ule ukali wa Mungu wakijustify.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Imagine that. Alafu mtu akwambie wacha kuamini sana utakuwa mjinga. Don't you think anapinga hiyo script?
Yep.
Outright, automatically anaipinga. Because maandiko yanasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, maana aendaye kwake lazima aamini kwamba yeye yuko.
Mungu. Aamini kwamba yuko.
Lazima aamini kwamba yeye yuko.
Yuko.
Ndio hapa tukifika kwamba wanahistoria watatupiga machenga kwambia sisi ni masokwe, tulitoka kwa evolution. Kenya Pithecus, kenda Anthropithecus, kenda mpaka nani? Kenya Pithecus, Homo Pithecus, Homo sapien.
Homo habilis, Homo sapiens.
Sasa tuko katika stage nyingine ya Homo sapien. Tuko katika ile Homo sapien, Homo sapien sapien, tunaendelea kupunguza mikia na kwa shape zetu zinakuwa nzuri zaidi kuliko zile za mayonda. Maana sisi na mayonda hatukubali, ni majirani zetu tu. Na ukiangalia kweli baada ukipima vizuri, ndio maana mpaka saa hii kuna mtu akiona yonda ameuawa hawezi kumla. Mimi nitamkula, sina shida na yonda. Lakini mwingine hataki kumla yonda, maana anasema eti sura yake inakaa kama mtu.
Kama chai. Eti.
Sasa kweli yule ni mtu? Si mtu, wewe ndio unajiambia ni mtu, lakini yonda ni yonda, yonda si mtu.
Kwa sababu ya mafundisho sasa.
Sasa ni sababu hizo mafundisho, hizo mafundisho tumeambiwa kwamba sisi tulitoka kwa mayonda. Lakini sisi ni mafundisho za uongo tu. Zinapinga the creation story of God. Ama uongo.
Sure.
Sasa ndio hiyo sasa tunaambiwa the Big Bang Theory katika biology, tunaambiwa dunia ilifanya kupasuka tu na ikakuwa vile ilivyo. Sasa hizi vitu zikiingia, zikichukua space katika maisha yetu, zinapunguza imani kwa Mungu. Because tutajiuliza wakati Mungu akiumba alikuwa amesimama wapi? Unaona sasa? Huziita foolish philosophical questions. They are very foolish. Kwa nini ziita foolish? Ajaye kwake lazima aamini kwamba yuko. Na ukiamini kwamba yuko, hautauliza. Unasema Yesu ni baba, mke wake ni nani? Au unasema Mungu ni baba, mke wake ni nani? Those are foolish questions. Hazilingani na sasa. Ikirudi ni mambo ya msamaha, pia kuna mafundisho mengi ya uongo kuhusiana na msamaha. Na hii ni sababu katika kutosamehe. Mafundisho ya wengine kuletea lipiza. Kuna mtu ambaye hajui hiyo kwamba mbaya mbaya, si ndio? Tunaitwa wapi? Hiyo ndio hali ya dunia. Dunia inatufunza hivi. Usikubali kwa mjinga bana. Usikubali kukaliwa. Hiyo ndio kama ni mbaya mbaya tayari.
Bye.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu anaongea tofauti. Ikifika ni mahali ya kwa kulipiza kisasi, anasema kwamba usilipize kisasi kwa kisasi, bali ushinde uovu kwa wema. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona vile Mungu anatuweka katika laini ya sawa. Kuliko kurudisha ubaya kwa ubaya, Mungu anasema ushinde uovu kwa wema. Mahali pa kulipiza, usipande kulipiza, panda msamaha instead. It's far much better than doing the opposite. Sababu sasa tutakuwa tumeenda nje ya mpango wa Mungu. But shetani ametushika sana hapa, ametunasa kwa kuamini ya kwamba kama sijasamehe pia ni haki yangu na hakuna shida. Tulipokuwa tukisoma juu ya nani ya how to pray, by the way, nilikuwa nikisikiza mhubiri katika TV juzi juu ya the Lord's Prayer, and alikuwa anafundisha tu prayer and fasting pia naye. So akasema the Lord's Prayer in the Bible si ombi kama vile watu wengi hulibeba kama ombi, na tuombe Baba yetu aliye mbinguni, jina lako na litukuzwe. Alafu hao wanaenda zao, eti wameshaomba. Yule jamaa akanisaidia kuelewa, akasema Jesus said this is how you should pray. It is not this is what you should pray. Nikatulia kwanza, maana akili yangu ilikuwa imegongwa. This is how you should pray. Or wanafunzi waliuliza tuombe vipi, si ndio? Teach us how to pray. So it is how, it is not what. Hallelujah. How is the method, the process, ndio? But the content can be different. Yeah? The what now. So pale katika ile sala ya Bwana Matthew 6:12 inasema kwamba utusamehe maovu yetu kama sisi nasi tunapowasamehe wanao
Kosee.
tukosea, si ndio? Sasa kama Mungu anatuelekeza ya kwamba tuwasamehe wengine kama vile Mungu atusamehe kama sisi tunavyowasamehe wengine, si ndio? Itakuwaje wakati kama nimekataa? Itakuwa ni fundisho kweli la sawa?
Kama umekataa kusamehe,
Kama nimekataa kusamehe,
na wewe huwezi kusamehewa.
kwa mara nyingine nitakuwa napinga fundisho la Mungu, you know? Nalipinga tu outright. By the way, wapinga Kristo si lazima utokelezee tu useme kwamba mimi nampinga Kristo. Kuna vitu tu vinaweza vikatokelezea kule ndani pole pole vikaonyesha kwamba kuna shida mahali fulani. So wrong doctrine, mafundisho potofu yanafanya wengi wanakaa katika shida ya kutosamehe, sababu wanabeba vitu ambavyo havina biblical backing, havina biblical explanation. Na mojawapo ni hii ya kutosamehe. Lipize kisasi, atanifanya hivi kivipi? Na hii tunaenda nje ya mapenzi ya Mungu. Ukisoma pia Waefeso 4:14-15, naomba mtu angalie hapo nikimalizia sehemu ya tano. Sababu ya tano ni kwamba wakati mwingine hii roho ya kutosamehe inatokana na spirit ya vizazi. Spirit ya vizazi, generational connection. Generational connection. Others, you Ephesians 4. I don't have my time here. Somebody?
10:15.
10:15. Still have some few minutes.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Hallelujah. Hiyo ndiyo mada alikuwa nafundisha for two days. It's supposed to be 3 days kwa kongamano ile ya tuzo. Tusiwe watoto wachanga, tukipeperushwa huku na huku na mafundisho mageni, si ndio? Hebu rudia hiyo.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku
Very good.
Tukitupwa huku na huku na
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu.
good. Kila upepo wa elimu. Hiyo elimu ndio hizo doctrine, ndio mafundisho sasa yanatutupa huku na huku tu. Sasa hayo mafundisho si ya Mungu, anasema ya hila ya watu, hila ya watu. Mtu anaweza kutunga injili yake kuisuit vile anataka, anase watu. Na ndio maana leo hii madini nyingi ziko na kila dini ina wafuasi maji. Mpaka wakati mwingine unashindwa, hii dini hii nayo watu hawezi kufikiria kwamba vile wanapelekwa sivyo. Lakini kwa sababu gani? Ni wachanga, alafu wanapelekwa na elimu ya hila.
Mm.
Ni elimu tu ya hila, alafu na ujanja. Hizo vitu mbili zimetajwa, elimu na ujanja. Na hivyo ndio vitu vinasumbua mpaka leo hii.
Mm.
Ukisikia watu wameenda Tanzania kwa Loliondo, usifikire ni nini? Hila na ujanja. Jamaa lazima atengeneze pesa bwana. Lazima tuishi bwana. Tutaishi vipi? Ndio yule pastor kwa Nairobi akanunua kilo 2, sijui kilo 2 ama kilo 1 ya maharage, na kwa kila tembe moja anauza 2000. Tembe moja. Ukinunua tembe moja 2000 unaweka pale juu ya mlango wako, na wanasema kwamba hiyo ni mbegu ya baraka katika maisha yako. Jamaa walizinunua. Alipoulizwa maana kuna watu walikuwa wanataka kumpeleka kotini, akawauliza, mimi niliwalazimisha kununua, si walinunua wenyewe?
Mm. Yeye aliwafundisha tu.
Kuna latest wewe.
Kwani mimi silikuwa naongea tu, kwani si walinunua wenyewe? Ujinga wako si?
Ujanja.
Lakini already ametengeneza. Huyu jamaa alitengeneza 2.2 million.
Kutoka kwa kilo 2 ya maharage.
Kilo 2 ya maharage ametengeneza milioni 2 na laki 2.
Ni ujanja business yake.
You see, business minded.
Kuna latest watu wanauziwa plot mbinguni.
Watu ambao wanajua kutumia akili kutengeneza. Hebu tupe latest.
Kuna latest watu wanauziwa plot mbinguni.
Already wanauziwa plot mbinguni.
Unanunua plot 1 meter square ilikuwa I think $100,000 1 meter square. Kenya si mbali unauziwa plot.
Okay. Already watu wanajisikia makao mbinguni.
Na watu wamenunua, basi cha kushangaza watu wamenunua.
Haleluya. Hiyo nayo umeisikia? Fanya mapema, ploti zinaisha mbinguni.
Hiyo ni ya asubuhi.
Fanya mapema. Harakisha. Ploti zikiisha mbinguni utaenda kaa kwa nani? Maana mimi sitaki mtu kwa dini yangu. Kila mmoja ajisimamie. Haya, shauri yako. Na jamaa zangu wengi wanaenda, imagine. Wanabebwa na elimu ya mafundisho iliyojaa ujanja na hila bila. Sasa Roho Mtakatifu hajapewa nafasi pale ya kuwasaidia na wanaendelea kufanya hivyo. So anasema kwamba mafundisho potofu yanaweza kukufanya ubaki mtumwa wa kutosamehe, kwa sababu utaambiwa kwamba usiwe mjinga bana, unasamehe kama nini? Wewe utakuwa mwanamke, si? Wewe utakuwa bonzo, si? Na inabaki hivyo. Wrong doctrine. So ya mwisho nilikuwa nasema ni ile ya sababu nyingine ambayo inafanya watu wasamehe. Kuna vitu vingine vinabebana na kijamii, mifuato, vitu ambavyo vinafuata familia, generational connections. Hiyo spirit inaweza kuwa hata si yako, umeinherit ama kuinherit ni kufanyaje? Umeirithi vitu tunarithi tu kutoka kwa mababu zetu. Kuna spirit ya kutosamehe na imekudandia tu, imekubeba na unajipata kwamba una uzito. Ikifika ni kusamehe watu, kuna shida sana. Katika Exodus Kutoka 20 5 na 6 tutajisomea hiyo. Lakini ni muhimu kutambua pia kwamba wakati mwingine tunapigana na roho ya kutosamehe kwa sababu tumerithishwa haya maroho, si yetu. Tumerithishwa tu. Yaani iko tu, unajaribu kung'ang'ana lakini unaona hautoboi. Sababu gani? Umebebwa na vitu vya spirit ya urithi. Mungu atusaidie, kwa sababu tunapotambua Tunavunja hizo ma connections na tunakuwa huru. Amen. Sijui kama umewahi kusikia kwamba yule mtoto basi ana hasira kama babake. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Kuna familia zingine zinajulikana kwa kuua. Wamekuwa na historia ya kuua. Huyo nini babu yake basi aliua. Hiyo nini iko kwa damu yao, ni damu yao hiyo. Ndivyo walivyo hao. Sababu gani? Kuna connection fulani ambayo ya kiroho, ya kimaroho, ya spirit ambayo lazima ishughulikiwe ili mtu. Have you discovered kuna mtu akikasirika atalia peke yake. Anataka kukupiga basi, kumbuka. Si kwamba analia kwa sababu anaondoka, analia kwa sababu anajua atakufanya kitu mbaya mbovu. Mdomo unatetemeka hivi. Midomo inatetemeka, lips hivi. Hasira mbaya mbovu. Na brother yangu mdogo ambaye huyu akasirika watu wanahepa. Kwa sababu huyu akishika chochote ataachilia tu. Amewahi kushika paka akamkata mwenzake. Yaani ana hasira mbaya. Hata mimi huwa niko steady steady sana nikifika nini kudeal na yeye. Ukiona charges zinapanda najiseti. Sababu akishika jiwe atakutwanga, yani atachukua chochote kile karibu ana. Sasa hasira zikipungua kuna damage amefanya. Hallelujah. Otherwise tunaweza tukasema vitu vingine kama hivi si vya kimwili, ni vya kiroho, na zilikuwa vimeambukizwa kutoka na maspiriti ya nyuma. So kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya kwamba tusiwe na roho ya breakthrough ya kusamehe, na hizo ni sababu nafikiri kama 5 6 kama sijakosea. Na nataka tumalizie na athari za kutosamehe. Ni kitu gani kitafanyika wakati hatusamehe, hatuna roho ya kusamehe? Kitu cha kwanza tunapomalizia, tunaikosa mbingu. Tunapokuwa na roho ya kutosamehe, hatari ya kwanza ama athari ya kwanza ni kutorithi mbingu. We miss on God's kingdom. We shall not inherit the kingdom of God. We miss God's kingdom. Wagalatia 5:20-21. Wagalatia 5:20-21. Naomba tusomee haraka haraka hapo. Jaribu tu kueleza hatari ambayo iko wakati tumevamiwa na roho ya kutosamehe. Hatari ya kwanza ni kwamba tunaweza kukosa mbingu. Ile ambayo tunaililia kila siku tunaweza tukaikosa kwa sababu ya hii spirit. Naomba tu harakishe, naona watoto wameingia na wao ndio wanaongoza ibada leo, wamejipanga sije wakasahau.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sasa hiyo pati ya mwisho, watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na ukijiuliza swali, because pale amesema watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo, mambo ya jinsi hii ipi? Hiyo ipi? Ndio hiyo narration hapo juu inapeanwa wenye hasira, husuda, uovu. Ile ni uovu wote ule ambao unatajwa hapo, si ndio? Uadui. Na kumbuka kutosamehe inajenga roho ya uadui, si ndio? Sasa unabebana na mtu, inajenga uadui. So hiyo roho ya uadui imetajwa kama kitu moja ambayo haina nafasi mbinguni. Hasira imetajwa kwamba pia haina nafasi mbinguni.
Na vitu mingi vimetajwa pale ambavyo sivyo vya sawa. So tunahimizwa tu kwamba tuwe makini wakati tunapoona kunajengeka vitu ambavyo havilingani na Mungu na mioyo yetu inakuwa na uzito wa kusamehe, tumuombe Mungu atusaidie, sababu hatimaye ajenda yetu kuu ni kurithi ufalme wa mbinguni. Sio hii story ya Sheda ametupea ya kwamba sasa hii tuanze kununua plot mbinguni. Hiyo ndio zile mafundisho potofu ambazo lazima watu wajiepushe nazo. La kushangaza ama la kuchekesha, maana haishangazi tena. La kuchekesha, toto, avoid kutafuta kiti. La kuchekesha ni kwamba hata licha ya kufundishwa na kusikia mafundisho miaka nenda rudi, saa hii watu wameanza kununua plot mbinguni. Si ujinga nini? Kanisa gani ni pastor gani? Ningetamani nimuone huyu. Na huyu si pastor, huyu ni conman. Ndio wale wametajwa kwa hila na ujanja ya watu. Na watu wanapeperushwa hivi hivi. Sasa imagine saa hii, it's painful by the way. Very hurting. Saa hii unaambia mtu atoe madola anunue plot mbinguni. Unahakika kuna nunuliwa plot? Nani alikwambia huko mbinguni kuna nunuliwa plot? Injili hiyo umetoa kwa nani? Umepewa na nani?
Kwani hawaoni Yesu anasema nimeenda kuandalia makao na kila mmoja atakayeniamini
Alafu huyu mjinga, sije nikamwita mjinga mwenzangu, si mjinga. Huyu mjinga naye anachukua pesa na anunua plot mbinguni. Si sawa na kununua hewa tu. Mungu atusamehe ama atusaidie. Watu wangu wanapotea Hosea 4:6-7, wanapotea kukosa maarifa. Hizo ndio shida hizi. Otherwise Mungu atusaidie tuweze kuwa watu wa kusamehe ili tusiweze kukosa mbingu. Maana maandiko yanasema kwamba watu wafanyao hii, watu wa jinsi hii, wanaobeba vitu kama hivi, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana atusaidie. Jambo la pili ambalo linaweza likafanyika katika maisha yetu, ama hatari ya pili kama hatusamehe ama si watu wa kuwa na msamaha, ni kwamba huwa na hasira isiyo hasira endelevu. Kuna hasira endelevu, sustained anger ama accumulated anger stroke hatred. Accumulated anger or sustained anger stroke hatred. Ile chuki na mzigo na hasira haipungui, unaendelea kuwa nayo tu, inazidi kupanda kila siku, inajengeka na kuongezeka mzani. So kile ambacho ninabaki nacho ni kwamba ni haki kwa sababu nilikosewa. So inajengeka tu. Kadri inavyoendelea kujengeka, siku ya Bwana inakaribia na tunaikosa mbingu kistaili tu, yaani kirahisi rahisi tu. Ndio maana anasema mbona mimi sijasikia jina langu? Ambao okay, ngoja niangalie kwa book zingine, pengine iko huku, alafu story itakuwa tofauti. Kwa sababu gani? The more we don't forgive, the more we accumulate, and the more we accumulate, hatred inajengeka, inajengeka, inakuwa mzigo kiasi cha kuwa we cannot see things the godly way. Hatuoni vitu kwa sura ya kimungu, na hiyo inatufanya kwamba tukaweze kuwa na tukose breakthrough. Kumbuka kuna mahali pia imesema, I will find time, na unaweza ukaitafuta hiyo scripture, ikashauri wazee katika familia kwamba tusameheane isije maombi yetu yakazuiliwa. Unaweza uka search hiyo kwa Google haraka haraka, nikiipata hiyo pia nitashukuru. Kutosamehe kunafanya maombi yasifike mbinguni, yazuiliwe pale njiani. Inakuwa kama blockage, inakuwa kama kuta fulani. Edi, unaweza ukatafuta hiyo scripture. Watu kama hawasameheani, wazee